As in, partner yako akiwa ina depression, hutai muelewa. Hutai. Yeah, mtu ambaye ako na depression huwa haeleweki na anafanyanga vitu zingine unamchukia. Badala ya umuelewe ujue huyu mtu hako. Unajua kuna vitu pengine mtu anafanya unaona ai hapana. Hizi vitu si za kawaida. Vipi vipi watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power. Welcome to this channel and of course this Queen Suzie Official. Nikiwa hapa kama King'ori ule Msapere, nimeweza kuja ili tuweze kuwakilisha mahandsome wote na mabeautiful wote, mko aje? I hope mko salama. I hope mko poa, mko fiti, mko chonjo. Naweza kuwakaribisha tuweze kuendelea pamoja na by the way mtaniwia radhi kwa sababu niko na kahoma kananisumbua, kahoma kananisumbua kiasi, lakini tutaweza kuendelea pamoja. Nataka niwakaribisheni sana kwa hii channel ya Queen Suzie. Suzie hana ubaya ila tu ameweza kusikika mahali but akaniambia by the way King'ori, hiyo channel isilale, hiyo channel isilale, na mimi sitaki apotee na sitaki tuweze kupotea. So niko hapa nikiwakilisha mtu ambaye anaitwa Suzie. Suzie amesikika mahali, lakini tutaendelea pamoja tuweze kujua vile mambo ambavyo yanaweza kuendelea na niweze kusema hivi tunapoanza kwa sababu niko hapa na by the way, before tuweze kuendelea, mafans wa Queen Suzie, yeah? Nyi ma kings na nyi ma queens ni nyinyi naongeleshea. Kama umekuja saa hizi na huja subscribe ni vibaya, actually ni vibaya sana. Kama uko hapa na huja subscribe, please support huyu msichana wenu, support haka kadem kenyu, haka kashungwa kenyu, haka yeah, kasupportini, weza kushare, weza kulike ya na uweze kuita mabogi mabogi bogi bogi ikuje at least tuweze kusupport huyu, kwa sababu by the way this time round niko hapa si kwa sababu ya kitu ingine. Actually this time round niko hapa kwa sababu nataka kusupport Suzie. Yeah, na mtajionea, actually mtajionea nyinyi wenyewe. Siko hapa kwa sababu ya siko hapa kwa sababu ya kukuolo, siko hapa kwa sababu nataka madrama na whatever. No. Yeah. Kumbuka niliwaambia kwa previous video tukiwa na Suzie, niko hapa kuprotect Suzie. Yeah. Na nikasema hivi, soko imefunguliwa. Soko imeweza kufunguliwa. Suzie yako soko. Na mimi binafsi ni mimi nakagua wanunuzi. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anataka kununua Suzie apitie kwangu, mimi ndiye namuuza. Na lazima nimkague vizuri sana kwa sababu I don't want to cause any trouble, any pain kwa huyu msichana. Ni msichana ambaye roho yake ni nzuri. Kama wewe umeona hivyo, kama wewe mwenyewe umeweza kuona roho ya Suzie na hamjai meet na Suzie, alafu mmecheki roho yake na mtu kama mimi na watu wenye washai mu meet, kwa sababu najua pia kuna mafans wengi washai mu meet, na pia kuna mafans washai mu meet pia wakakuja kwa hii channel. So Suzie amekuwa mtu wa msaada sana kwa maisha ya watu wengi. Nasikia pia kuna watu wako abroad, kuna watu wako Uganda, kuna watu wako Qatar, Saudi. Wana communicating na yeye. Yeah. Hivyo ni kumaanisha huyo ni mtu ako na roho nzuri. Yeah. Na niko hapa ili niweze kumsupport. So kujeni tuweze kushikana mkono ama tuweze kushikana mikono tuweze kusupport huyu nani? Huyu dem. Huyu dem anafaa kusapotiwa bana na kuonyeshwa love kwa sababu ameumia kwa wakati mrefu sana. Kuna time depression imemchapa, imemgonga. I don't think kama ashaiwaambia hivyo, but kuna story alikuwa amenipatianga ya venye depression ilikuwa imemwangushanga chini karibu hadi sijui, but yeye ni mstrong, aliamka na akakuwa strong na akaendelea na safari. Na by the way, Kitu ambayo inaitwa depression, it's real. Hiyo ni kitu real by the way. By the way, karibu hata mimi inipeleke mahali pabaya, but nikakuwa na watu wananishughulikia, wakanishughulikia na nikakuwa salama. Yeah. Though kuna watu hapa pia hawakuweza kunielewa. Unajua wakati wa kwa depression, ebu hadi ukaangalia vizuri hata partner yako, sijui kama we umeoa ama umeolewa ama uko in a relationship, as in partner yako akiwa in a depression, hutaimuelewa. Hutai yeah, mtu ambaye ako na depression huwa haeleweki na anafanyanga vitu zingine unamchukia, badala ya muelewe ujue huyu mtu hako. Unajua kuna vitu pengine mtu anafanya unaona ai, hapana, hizi vitu si za kawaida, hapana, huyu mtu hayuko peke yake, lazima ako na kitu inamsumbua, na ni ukweli. So wakati kuna partner yako, rafiki yako ambaye anafanya vitu weird na pengine hajazoea kufanya hivyo, by the way usimchukie na usione kama huyu sasa amepotea, huyu sasa mimi nakichukia siku hizi kinafanyanga mambo sijui nini. Nilikuanga in that state. Nilikuanga in that state ya kwamba nilikuanga me and me alone in this world. Me and me alone. Vituko zenye nilikuwa nafanya si za kawaida, but kuna watu hivyo hawakunielewa. And of course, okay, ukielewa mtu azini, mi siwezi kukujudge kwa sababu hukunielewa, kwa sababu ni vitu, ni nature iko hivyo. So saizi ushanielewa niko aje, so nikubatie vizuri tuweze kusupport haka kasichana ketu ambako kanaitwa Suzie. Yeah, so mi niko hapa na content zinakuja moto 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 moto. Na by the way, kitu moja tu ambayo huwa nafurahia Suzie ni ya kwamba hii channel ni kama imekuwa platform ya watu karibu wote. Yeah. Ashaileta watu hapa, yeah, anawapatia platform. Yeah, chezeni na uwaja bana. Yeah. Na si mahali kwingi unaweza pata mtu sijui ana channel ni yake na anataka tu sijui yeye ndio aonekane tu hapo kila siku, kila saa, kila sekunde. No, Suzie hayuko hivi. Hata ukicheki hata video za hapo kitambo, si lazima upate Suzie ndio yako kwa channel. Ya, kwa sababu kutoka kitambo ni mtu ambaye ako ever busy. Ukitaka Suzie akae hapo kwa mtandao awe analeta content kila siku kila siku, sijui kama ataweza. Na ndio maana unapatanga amenyamaza amerudi, amenyamaza amerudi. Si kupenda kwake, si ati hangetaka hata yeye akue kila siku anawaletea content, but hii channel kubarini tuweze kuinua, tuweze kumsupport kwa njia yote, pia yeye aweze kufurahia. So mimi sina mambo mengi, nimekuja hapa kuwajulia hali, niwaambie ya kwamba content zinakuja siku baada ya siku zitakuwa, na si lazima uone Suzie hapa kwa channel yake. Hii platform ni yetu sisi wote, alituambia hivyo, na akasema kuna video, previous video alisema hivi, kama wewe kuna kitu ambayo ungetaka kuonyesha Wakenya na pengine ungetaka tu kutumia platform ya Suzie, you are most welcome. So whenever you are, tutaweza kuweka namba ya Suzie uweze kucommunicate na Suzie ili kama kuna kitu yote ungetaka kusaidiwa, kama kuna usaidizi wote unataka kusaidiwa na Suzie, na kama kuna kitu yote ungetaka kutangaza ama ungetaka kutumia hii platform yake, wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. So mimi by the way guys, nawapenda nyinyi wote, nyinyi wote kwa sababu ya support, si yenye mmenionyesha mimi, yenye mmeweza kuonyesha huyu msichana ambaye anaitwa Suzie. Yeah, so ninafurahia sana. Sitaongea mambo mengi sana kwa sababu mambo mengi yako njiani. Yeah, tufanye action, tuache kuongea sana, tuweze kufanya action. So sitarajii hii channel sasa tutailalisha sana. Munikubalini tuweze kuleta content baada ya content, tukiwa na Suzie, tukiwa na watu wengine, at least tuweze kuambamba, tuweze at least kuchangamua hii channel. At least hata Suzie mahali yako, hata akiwa busy, aone ya kwamba yenyewe channel ina run. Yeah, so Wakati anatujoin, anakuja na tujoin na tunaweza kuendelea. So mumekuwa naye King'ori ule Msapere, na kama kawaida, kama ndawa, ninataka niweze kuondoka tu niweze kuwashukuru na kuwashukuru na kuwashukuru sana. Na kama uko hapo huja subscribe bado, kama umeingia tu sahi na huja subscribe, consider kusubscribe na uweze kushare. Na by the way, tuambie maoni yako, kwa sababu najua kuna watu wengi sana wanapenda Suzie hapo nje. Tuambie maoni yako hapo kwa comment section. Yeah, tuambie ungetaka nini kwa hii channel pia. Yeah, na by the way najua Suzie anawapenda na anaconsideringi sana maoni yenyu. Kwa sababu pia kuna mtu hapa pengine sijui kama ako ama hayuko, pengine amepotea, lakini pengine atarudi. Nakumbuka ndiye alipatia huyu msichana wetu jina, kwa sababu si kuna time tulienda hivyo kukahave ka mess kidogo tu ya hivi ya kufurugana na tukaweza kuseparate. Na sasa kuna mtu akasema sasa, Suzie, sasa wewe ujiite Queen Suzie. Change hiyo jina ya King'ori na nini, jiite Queen Suzie. So kuna maidha mengi sana huwa mnapatia Suzie na huwa hayachukulii tu hivi rahisi, huwa anawaconsider kwa kila kitu. So saizi tumuonyeshe support yetu kwa hiyo njia ya kuweza kushare, kusubscribe na pia tuweze kuonyeshana tuko pamoja kwa njia ya kucomment pale hivyo, ili tuweze kuona ya kwamba tuko pamoja. Na hadi wakati mwingine Maulana atakapo tujalia tuweze kuwa pamoja, ningeweza kuambia mbaki salama na Mungu aweze kuwabariki. Bye bye.